Hii ni Maisha Kamili, uyaone maisha.
Tutakufungulia Biblia.
Karibu sana ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wa kipindi kizuri hichi cha kujifunza miongozo kutumia Biblia.
Yes.
Jana kulikuwa kuna somo zuri ambao mmeangalia hapa jana, kware na mana.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Watu walikuwa wa roho, hawamwamini kama Mungu ambaye aliwatoa kule Misri, aliwapatia maji kwamba anaweza taka kuwapatia na chakula wakati wa mahitaji.
Mm-hmm. Mm.
Ni na watu walipopata bado kwa kweli niseme ni dhambi moja mbaya kutokuamini.
Na hata walipopata napo walikuwa wanao hakika kesho ataleta tena. Mm-hmm.
Leo tunaenda kuangalia maji machungu, siku ya maji toka mwambani, Jumanne.
Yaani maji toka mwambani. Mm-hmm. Mm-hmm.
Basi kabla ya kuanza tupate ombi. Mungu wetu wa mbinguni, tunakushukuru sana. Tufundishe Mungu wetu wa mbinguni kuamini katika maisha yetu, katika majaribu, katika hali za kuonekana kama tunapungukiwa, tufundishe bado kuwa na imani kwako, imani ambayo inatuthibitisha kwamba wewe bado ni mtoaji.
Amin. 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 Mtoaji Baba.
Asante, kwani utatujenga sisi pamoja na msikilizaji wa kipindi na mfuatiliaji wa kipindi hichi tuweze kuzidisha imani yetu kwako. Ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kuamini, amina.
Amin. Amina. Kware wameliwa, mkate kila siku unaliwa. Unajua kama mtu ni tabia yake kunung'unika, hata ufanyeje. Kuna mtu mmoja anasema, yani kama mtu ugonjwa wake ni kutokuwa na shukrani, hata ufanyie nini. Ushakuwa na mwanandugu ambaye unamsaidia unamsaidia, lakini haoni.
Wapo.
Alafu wewe ukawa na nafasi ya Mungu, mahali pa Mungu, maana Mungu anafanya mengi sana. Kwa wana wa Israeli tunaona ndivyo ilivyokuwa, na ndio wameanza sasa, wameanza mahusiano haya. Amewatoa Misri, bahari ya Shamu, ameonyesha kituko, mimi ninaweza. Haya, amewapatia maji, maji yalikuwa machungu, nakumbuka juzi ile maji yalikuwa machungu, amegeuza amekuwa matamu.
Kwa machungu tamu.
Haya, ndio jana tena tumeangalia kware hizo, mkate kutoka mbinguni, chakula cha malaika kile wanakula. Twende siku ya leo tuone sasa jinsi ambavyo Mungu anavyobakia kuwa mtoaji, tena mtoaji wa uzima, maana habari ya maji inazungumzia habari ya uzima.
Amina.
Lakini anawapatia watu wa aina gani? Tutaendelea kuangalia katika sura ya 17 ya kitabu cha Kutoka, fungu la kwanza mpaka la 7. Twende.
Mkutano wote wa wana wa Israeli ukasafiri kutoka bara ya Sini kwa safari zao, kama Yawe alivyoagiza, wakatua Refidimu, napo hapakuwa na maji watu wanywe.
Sawa.
Kwa hiyo hao watu wakateta na Musa wakasema, tupe maji,
Wakateta wakagombana tena.
tupe maji tunywe. Musa akawaambia, kwani kuteta na mimi? Mbona mnamjaribu Yahwe?
Mbona mnajaribu Yahwe? Angalia jana Bwana alikuwa anawajaribu kama wataisikia sauti yake. Hapa wanamjaribu Mungu. Kwa hiyo kumjaribu, hata kumjaribu mtoto sio shida.
Sio kitu kibaya.
Je, huyu atasikiliza? Je, ananisikiliza? Sio sawa. Lakini hawa kwa vipi wanamjaribu Mungu isivyopaswa? Unajua Mungu napo anatuomba tumjaribu, tuone kama hatafanya. Kweli si kweli?
Kweli kabisa.
Lakini kwa nini hii ni kumjaribu Mungu kuliko kubaya? Na analalamika, kwa nini mnamjaribu Mungu? Imekuwaje hapa? Ni kwa sababu wao wanataka Mungu afanye kwa ratiba yao, kwa namna wanavyotaka.
Imani yao. Sawa sawa.
Kwa lugha nyingine, wanamtaka Mungu adhihirishe ukarimu wake. Yesu simesema amewatoa atawalisha. Wewe umesema wewe ni mume wangu nazo. Leta hapa kitenge, makambi haya lazima nivae. Sasa hapo anasema unanijaribu kwa sababu gani? Unanipressurize, unanisukuma niwe unavyotaka. Wakati Mungu akitujaribu anatusukuma tuwe anavyotaka.
Sawa sawa.
Kwa hiyo sisi lakini hatumii nguvu. Na sasa sisi tunamtaka Mungu awe kama tunavyotaka awe. Mbona mnamjaribu Mungu? Musa anasema mbona mnamjaribu Mungu? Tena sio mnamjaribu mimi, mnamjaribu Mungu. Aendelee.
Tatu, watu wakawa na kiu huko, nao wakamnung'unikia Musa wakasema, mbona umetupandisha kutoka Misri kutuua sisi na watoto wetu na wanyama wetu kwa kiu?
Kwa hiyo kwa haya manunguniko wanahisi kwamba Mungu ndio Atasikia hatia aje kuwaokoa.
Anakuja kuwaua. Sawa sawa.
Kuna kitu kinaitwa guilt tactic. Shetani akitaka kitu kwako anasema, we mbona mchoyo, we mbona unisaidii? Hata leo ndio technique hizi hizi. Twende. Yaani leo lazima tumchane shetani au vipi? Maana anapita, tunapita jangwani tunakutana na hivi hivi.
Lazima.
Twende.
Musa akamlilia Yahwe akisema, niwatende nini watu hawa? Bado kidogo nao watanipiga kwa mawe. Yahwe akamwambia Musa, pita mbele ya watu ukawachukue baadhi ya wazee wa Israeli pamoja nawe, na ile fimbo yako ambayo uliupiga mto kwayo uitwae mkononi mwako ukaende.
Yes, yes.
Tazama, nitasimama mbele yako huko juu ya ile jabali katika Horebu, nawe utalipiga jabali na maji yatatoka, watu wapate kunywa. Musa akafanya hivyo mbele ya wazee wa Israeli, akapaita mahali pale jina lake Massah na Meriba, kwa sababu ya mateto ya wana wa Israeli, kwa sababu walimjaribu Yahwe wakisema, je, Yahwe yu kati yetu au sivyo? Wakati huo Waamaleki
Kwa lugha nyingine kwa nasema kama Yawe yuko na mimi, yuko kati yetu, atupe maji. Kama atupe maji, tunajua hayuko na sisi. Sasa hayo hizo ultimatum unampatia mume kweli? Unampatia mume wako ultimatum? Kwa hiyo umejiweka kwenye mamlaka, madaraka. Unataka muendeshe Mungu. Endelea.
Imeishia hapo. 1:7, 17 1-7.
Musa hapa ndio panaitwa nini? Mahali pa mateto, eh?
Mahali pa mateto, mahali pa mateto, Massah na Meriba.
Panaitwaje hapa? Utaona panatajwa pia katika Zaburi sura ya 95. Anasema leo kama mtasikia sauti yenu, msifanye mioyo yenu kuwa migumu kama mahali hapa mlipofanya mkiwa Meriba, moyo kuwa mgumu.
Msifanye moyo wenu kuwa mgumu kama wale.
Na hii pia imerudiwa katika Waibrania sura ya 3 mstari wa 7, 8, 15, ambapo Waibrania anawaambia waumini wasifanye mioyo yao kuwa migumu, wamkubali Kristo. Sasa twende kwenye habari ya mwamba uliowafuata.
Sawa.
Paulo anasema ni Kristo.
Kristo.
Paulo anazungumza huyu mwamba uliowafuata ni Kristo katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 4.
Korintho.
Hatutasoma. Twende. Unajua muda. Sasa Mungu wanataka kumpiga, si ndio?
Wow.
Mungu, kama Mungu kati yetu atupe maji. Ninyi matapeli ni? Wanataka kumuua Musa. Musa akakimbilia kwa Mungu. Hao watanipiga mawe. Mungu amelaumu mpaka hapa, anasema kwa nini wanataka wakupige mawe? Nitawashughulikia. Unajua mume siku zote mwanzoni unakuwa mpole. Japo wengine wanasema onyesha sura yako mapema hapo hapo. Lakini si baadaye ataanza kukulaumu kwamba huyu alikuwa mkali tangia mwanzo, ndio maana nimekimbia. Mungu anaonyesha sura yake. Mimi ni mkarimu, amewapa maji, amegeuza maji juzi kuwa machungu kwa matamu, kware amedondosha, mkate amedondosha, maji, na hapo yuko tayari kuwapa. Hajalaumu.
Aje
Anasema wachukue wazee. Maana inaonekana hata wao wazee nao walikuwa upande ule.
Sawa.
Sema chukua wazee. Halafu anamwambiaje?
Akaambia atasimama mbele yao.
Chukua na ile fimbo iliyofanya ile miujiza kule Misri, iliyogawanya bahari ya Shamu.
Gawanya bahari.
Kwa lugha nyingine, niko pamoja nao, nafanya kazi na wewe vile vile. Haya. Alafu kaende.
Akasimama hapo mbele ya ile jabali katika Horebu, na utalipiga jabali na maji yatatoka na watu watapata kunywa.
Alafu
Musa akafanya hivyo.
Horebu ni mji wa Mungu, nani, mlima wa Mungu. Haya, huo mwamba huo anaupiga, alafu anasemaje?
Maji yanatoka.
Maji yatatoka. Paulo anasema ilikuwa ni picha ya Kristo hiyo. Nitampiga mchungaji wangu na kondoo watatawanyika.
Tawanyika.
Upanga wa Bwana utamwangukia unamwangukia mtu aliye sawa na Mungu. Aha, ndio kipigo hicho. Kwa hiyo haya maji ili yaweze kutoka inabidi mwamba upigwe ili Yesu aweze kutupatia Roho Mtakatifu ambaye ndio anafananishwa na maji katika Yohana sura ya 7. Ilibidi afe kwanza, apigwe kwanza. Haya, kwa nini ilikuwa lazima kupigwa ili maji yatoke? Fundisho gani hapa? Kwa nini Yesu ilibidi afe ndipo Roho Mtakatifu aje, ndipo tupokee uzima? Kwa nini?
Kwa sababu ya Ugumu wa mioyo ya watu, ile dhambi ambayo ilikuwa ikihukumu ulimwengu, Yesu mwenyewe akaibeba. Sasa yeye akasimama, niseme kama kafara, yaani kwa kupitia yeye sasa watu hawa watapatiwa namna nyingine mpya ambayo ni laini, mioyo yao inakuwa milaini. Sasa niseme kama hasira yote ya ile ghadhabu au dhambi ikapigwa pale, ikaishia pale. Alafu sasa kinachotoka sasa ni nini? Ni wokovu. Yaani ile hasira yote, niseme hasira yote ile.
Ya dhambi.
Hasira yote ya dhambi ile, hasira yote ndio maana akaipiga. Yaani kwa lugha nyingine machungu, manini, vilio, manunguniko yote. Alafu end product ikatoka uhai, maji, ambapo na Yesu Kristo pia anatoa uhai kwa yote.
Amen.
Yaani ile ghadhabu yote.
Musa ndio alipiga mwamba, maji yakatoka.
Musa ndo alipiga maji yakatoka.
Nani alimpiga Yesu?
Nani aliyempiga Yesu? Yule muovu
Muovu ndio nani?
Shetani
Ndio alimpiga yule. Alishirikiana na nani?
alishirikiana na mwanadamu.
Kwa hiyo ili Mungu atupe maji, yaani ni kwa gharama kubwa. Pale bustanini Mungu alikuwa anatoa maji bila kupigwa.
Mm.
Aha. Upande huu wa pili wa jangwani, Mungu anatoa uzima, anatoa uzima kama matokeo. Okay, ni asili yake mwamba kutoa maji, ni asili ya Mungu kutoa uzima, si ndio hivyo hivyo?
Mm.
Lakini ni kwa kupigwa ndio anatoa uzima, na anapigwa na nani?
Mm. Mm.
Wanung'unikaji,
Mm-hmm.
waovu, maovu.
Mm-hmm. Mm.
Ni sawa kweli mtu anayekupa maji umpige hivi?
Hapana.
Ndio maana baadaye tutakuta Mungu anapotaka kuwapa maji anasema nenda kaseme na mwamba, usipige. Fundisho hapa ninaloliona ni kwamba
Mm.
haikuwa lazima kupigwa.
Mm.
Yaani eti ili Mungu akupe maji lazima unung'unike. Lakini Mungu anatoa maji. Anasema hii ndio gharama, wacha niwape maji pamoja na kunipiga, wacha niwape maji. Lakini leo tunafundishwa kusema na maji tu, yaani uhitaji kunung'unika ili Mungu akupe.
Wanasema na maji.
Kujitupa chini, ulishaona katoto kanajitupa chini ili mama akapikie nini mayai.
Kanajigaragaza, pata attention ya mama. Mayai. Mm.
Kwamba kwa maumivu anapika, lakini kwa sababu umemuumiza, kwa sababu umemuumiza tu, anasema anakupenda.
Mm.
Mungu ametupa maji kwa gharama kubwa.
Mm.
Tumemuingiza gharama. Dhambi zetu zimemuingiza gharama. No, tutahitaji kusema tuna mwamba, utupe maji, tusimpige.
Amina. Amina.
Haleluya.
Amina.
Upande wa pili tusimpige Yesu, tusimlaumu Yesu, tusimlalamikie Yesu, tusimuumize.
Mm.
Rafiki yangu, naamini mpaka hapo utakuwa pamoja na sisi ya kwamba kunung'unika
Mm. Mm. Mm.
sio ndio kwamba kunamfanya Mungu ajisikie kutoa maji. Mungu anajisikia kutoa maji, lakini Mungu anatoa akiwa anaumia.
Mm. Mm.
Tumekwisha mchafua sana, tumekwisha kumlaumu sana.
Mm.
Kama wana wa Israeli walikunywa yale maji, lakini kwa kuwa kawaida yao ilikuwa ni kunung'unika, walikuwa wanajisikia bado kiu na bado wanamuumiza Mungu, na Mungu bado anafanya.
Mm. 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 Mm.
Alichoka nao.
Alichoka nao.
Zaburi ya 95 anasema msifanye hivyo tena mioyo yenu kuwa migumu kama mlivyofanya Meriba.
Sawa.
Sasa huu ndio wakati wa kufanya maamuzi na sisi hapa.
Mm.
Inawezekana umekosa maji rafiki yangu, inawezekana umekosa kutimiziwa shauku ambazo ulitamani Mungu azitimizie kupitia mkeo, kupitia watoto wako, kupitia bosi, kupitia yeyote ile.
Mm. Mm.
Lakini kunung'unika haisaidii.
Mm.
Kunung'unika inamuumiza tu Mungu zaidi.
Mm.
Mungu ni mtoaji. Kwani tusiseme naye sasa tupatie maji?
Mm.
Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa neno lako.
Mm.
Ulimwagiza Musa apige mwamba, kwa sababu ndivyo walivyokufanya wana wa Israeli.
Mm. Mm.
Sisi hatutaki kufanya hivyo tena kwako. Tuhitaji kukupiga ili utupe maji, kukulaumu ili utupe maji. Baba, tunanyenyekea, tunaomba maji.
Amen.
Haijalishi Baba tulikiukiwa, tuliropoka kiasi gani, tusamehe. Ikiwa rafiki yangu yuko hapa naye alilaumu, alinung'unika alipokosa, kamsamehe.
Amina.
Wote tupe kukusikiliza, kukuamini, kukusubiria, kukutegemea, maana wewe ni mtoa maji mwambani.
Amen.
Neema yako inatosha. Turudishe tena kesho. Ni katika jina Yesu. Amen.
Amen. Asante sana ndugu mtazamaji kipindi hichi. Tunafikia mwisho wa somo la leo la Jumanne, MajiKutokaMwambani. Kesho tuna somo zuri nasema Yethro. Leo uliko pamoja nami Arnold Rubinza.
Enos Makalindile.
Karibu sana. Usahau pia kuna WhatsApp group hapo. Tunaweka namba hapo, join. Kama kuna comment yoyote share pamoja. Karibu sana.
Amen.